Busime bwa mambo moyo never huruma iwokakhendeka. First of all, you better than them. Sijaona mwingine kama it is.
Wanna cross the line, hands the air if you really like some real shit. Niko hapa kuwapea full dose mpaka na extra piece. You gotta love it like you always love your only kid.
Media Show. Welcome back to my channel. Of course, Blessed Media Show is the number one Western online TV show. Hizi zingine ni kusumbua tu na tutazizima tu. Back to the show, guys. Leo niko na nani?
Yeah, what's up, my beautiful people? I go by the name MC Nash, and I'm so humble to be here today.
Well, okay, karibu kwa show.
Hapa hivi Blessed Media. I appreciate. Thanks for having me, bro. Yeah.
If the first fan, my fan anakuangalia mara ya kwanza ama the Blessed Media watu wanakuangalia for the first time, watu wanajiuliza who is MC Nash?
MC Nash ni mtu tu wa kawaida, ni mtu wa kawaida tu. I'm a stylist, hair stylist, like a musician, corporate MC, I'm also a musician, and yeah, that's Nash.
Okay, tukiachana mambo na style, umesema stylist.
Yeah, I'm a stylist.
Tukiachana na hizo mambo yote, kufua mtoto wa mtu, MC Nash najua ni mtoto wa mtu, mbaba wa mtu. So tukikuja na mambo na muziki. Aha, mtu anajiuliza MC Nash, unafanya which types of music?
MC Nash ni versatile. MC Nash ni mtu anaweza fanya music yote because I'm one guy who believes wakati God alinipatia talent hapo cha kwetu Nash, we fanya muziki ni fanya hivyo. Actually, I'm working on a gospel track. A very powerful thanksgiving track.
Okay, back to your channel.
It can touch hearts.
What was the last song we released? How long saizi? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanateta umenyamaza sana nini nini, what happened?
And one thing about me is that saizi at the moment venye tunaongea, I even don't have a YouTube channel as a musician. The only YouTube channel niko nayo ni ya Starbase TV. Hiyo so but music ziko, ngoma ziko zenye tume drop drop zenye nilikuwa na feel like yeah, hizi acha wase wasikize kiasi and yeah, that is it.
So what's up? Kwa sababu hauna YouTube channel for now.
I think I was sikuwa ready to launch my music career and I think I'm now getting there na naelekea hapo mahali penye nilikuwa na feel like nataka nifike kwanza ndio ni launch my music career.
Talking of, so kuna post ambayo ulikuwa umepost kwa Facebook page yako ukasema uko very depressed. What happened?
Unajua, by the way guys, people post a lot of things. People post a lot of nonsense. Watu watapost vitu aina mbalimbali, bado nikapata msee ana post kitu yenye ina touch heart yake and you feel like this thing inakaa kitu emotional. Reach out ujue what's going on. Hiyo time nilikuwa na go through some stuff zenye zilikuwa I was not in a good mental space. Yeah, nilikuwa najifight spiritually, like nilikuwa najifight, nilikuwa na go through a lot of stuff zenye I thank God alinipitisha pia. I'm okay, I'm getting better. Siwezi sema niko fully fiti, no, but nakuwa poa. I appreciate nakuwa fiti. I appreciate support ya wase wali come through, like kuniongelesha. I appreciate sana and you're one of them, bro. We ni moja kati ya watu walikuja mpaka kwangu kwa nyumba kutaka kujua, hey, what's going on na my brother, and I appreciate that, bro. I don't take that for granted. Yeah.
Nash, tukikuja na style yako ambao mambo na matatu ni nini? Although kuna watu ulikuwa unaongea negative people kwa mtandao huwa kwa Freemason kwa 66. Is it the true? Hii story ilikuwa true kwa sababu tukiangalia you are the only artist, si ndio? Ni brand, si ndio? Kuna do zako, si ndio? Alafu pia kuna kitu ambayo ilikuwa kinasumbua pa, unaenda club unakunywa pombe peke yako, like you are not somehow somebody and I share with people.
But like nimekuwa msiri sana. Like I told you before, kuna time nilikuwa na go through a lot. Nilikuwa na spiritual fights. Yeah, zilikuwa vitu spiritual. And I think unajua sometimes mimi hufikiria I'm strong, pia unaweza fikiria uko strong until imekuja ikakuhappenia, bro. Whatever msee anasema kukuhusu, ikuwe positive ikuwe negative, trust me, huwa inaku affect. So I think when vitu watu walikuwa wanaongea afterward nimechora tattoos, I think ni vitu zilichangia pia mimi for broken, nilikuwa na feel hey, kwani decision nimemake ime affect aje kila msee, unaona? And about Freemason, bro, hey, I don't know, sijui kuhusu Freemason. Anyway, ka kuchora tattoo.
Hapana, okay, hii ya mkono iko sawa, but kuna ile tattoo ambayo ulikuwa umechora Umechora kwa
Oh, kwa shingo. This one.
Najua ni jina lako but
This is not my name. And sio MC Nash kabisa.
Hajaandika MC Nash?
A few people wanajua meaning ya hii tattoo.
Ah, okay, unaweza tuambia?
Mtoto wangu pekee ndiye anajua meaning ya hii tattoo. Hata mwenye alichora tattoo ajui. Mtoto wangu pekee ndiye anajua meaning ya hii tattoo. Na ni for agreement kati yangu na yeye, desire. But kama kuchora tattoo basi inamaanisha msako Illuminati, then basi siwezi kataa niko Illuminati. Kama kuchora tattoo inamaanisha msako Illuminati, then niko Illuminati. Yeah.
Okay.
Siwezi kataa juu wase wana feel maybe niko Illuminati.
Okay.
Najua mimi mwenyewe najua, naji understand.
Then tukirudi kwa muziki, like ulianza kuimba lini? Like mtu anakuwatch.
Ui.
Yeah. Like hatuongelei kuimba kwaya kanisani nini, like for the for record.
Record. I recorded my very first track in 2013, if I'm not wrong.
2013 ulikuwa form ama ulikuwa shamba?
2013. Buta mimi ni mzee. Mimi ni mzee bana, ndo nilikuwa nimemaliza. Naona sasa ile mbwembe umetoka high school mzee, uko like, yeah, ni yeah. So I recorded my very first track pale hivyo First Class Music Nairobi kwa Kenny Rush in 2013. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza ku experience vibe ya studio. It was awesome. Mimi nilikuwa na ngoma Mdunda. Mtu anajua Mdundo na Waptrick atakwambia yeah. Mimi nilianza kitambo, nimeanza industry, nimeingia industry kitambo kidogo. Yeah.
Then talk about your supporters. Have you come up ukakuwa kwa management ya msee?
Naweza sema Nash is an independent brand. Nash ni independent brand. Siko siwork under any management kabisa there.
Now uko willing, like in the next 2 years hivi unaweza kuwa kwa management? Kama you are that person of like you believe on yourself.
Wajua, as an artist lazima kuna terms zenye zina provide as an artist. So mimi nikiona msee amekuja na deal fiti na deal yenye naona itanijenga na bado itamjenga na bado itajenga society, I have no reason to resist. Yeah. Kama ni deal fiti mimi nita go for it.
Okay, tukimalizia, msanii mgani hukugusa hiyo unaona ukifanya naye kazi it will sell?
Nimefanya collab na wasanii wengi sana. No, Western, nimefanya collab na Juba, nimefanya collab na Nekesa, nimefanya collab na wase kadhaa. I feel like kila msee ako na potential. Kila msee ako na potential. Ina depend tu wewe mwenyewe una feel aje kuhusu potential, unaona? Yeah. Ama wewe mwenyewe unajifeel aje, una feel potential yako itakufikisha mahali unataka. Mimi am one guy mwenye si believe it. Maybe working with a bigger artist inani guarantee for something big kuliko venye niko saizi. Mimi na believe in your own energy. Energy yako wewe mwenyewe unafanya nini? Unaget? Yeah, hizo ndo vitu mimi na believe in. Si believe ati mimi nikiwa hata saizi nikiwork na, wacha tu nimtaje Diamond, haimaanishi ati maybe juu nimefanya collab na yeye eti inani guarantee kwa it. No, it doesn't work like that, because acha nikwambie, hakuna msee anakubalingi mtu anaambia success yake. Tunasema hakuna msee anakubalingi anaambia success yake unless ulikuwa hapo akistruggle, aki struggle kupata njia yake kufika huko juu. So ina depend tu na venye wewe mwenyewe unajiamini. Mimi najiaminia, najua maybe solo naweza make it, maybe through support pia msee naweza make.
Umeenda pale kuperform alafu kanyimwa show.
Wacha kuenda pahali kuperform, bro. Wajua mimi nikikuja Bungoma first nilijibrand kama MC. Mahali nilikuwa MC, then kuja Bungoma mimi ni mtu mgeni town, unajua. And of course kuna kuwaga na wale mabigi wa town was already wana run town. Eh bro, nilitishwa ma critics na magnetic. Hey. But then nikasema, ah, let me just work on hard on my own, push to show nazo nimenyimwa hiyo nafsi na nimenyimwa hadi zenye nataka kuvolunteer nilikuwa nanyimwa, so show zimenyimwa, tumenyimwa sana.
Okay, na labda bali pale mtu anakusikia, by the way, what's your new song size tukiangalia hata kama iko kwa YouTube channel yako, but
Track nilitoa ya mwisho, I think bado haijareleasiwa, tulifanya na Nekesa Habai. But
unaweza tupigia hapa press hiyo hapa.
yeah, sure.
Twende.
So nipigie freestyle wapi ni wapi? I do my thing.
Lovi lovi busime weku moyo maiwe baba na base. So manyiloli I love you, twende kwenye mahari tanipa. Busime bwa mambo moyo never huruma iwoka kendeka. First of all you better than them, sijaona mwingine kama it is.
Okay.
Nash, tukimalizia show, labda mtu anakuangalia pale pia ni artist. Aha, unaweza kumwambia nini labda anaanza industry?
Art ni ngoli. Nisidanganye msee. Art, usingie art kama una over expect. Art ni hard. Art inahitaji time yako, inahitaji dedication, sacrifice, inahitaji a lot. So just work hard. Unataka kuwa nani, we work hard ukuwe mtu mwenye unataka kuwa. But tu kweli ni kwamba entertainment industry ni noma sana.
Thank you for coming to Bless.
I appreciate, bro. Thank you for having me, bro.
Okay guys, leo tumekuwa na
MC Nash, I'm a Nash the stylist, your all-time favorite stylist. You don't want to miss.
Guys, thank you for watching this video. Kumbuka Blessed Media Show is the number one Western online TV show. Hizi zingine ni kusumbua tu, na kama kawaida tunasemaje, tutazizima tu. I go by the name presenter Eddie K Blessing. Bye. Next time.